Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ikiwa tunaumaliza salama mwaka 2023 na tuko tunaelekea mwaka 2024, naweza nikasema tunayo mengi ya kuyazungumza na mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyaona kutoka kwa mashabiki wetu wa Bongo One Media. Tunao furaha kukupongeza kwa kumaliza salama mwaka 2023 na wakati tukielekea mwaka mpya wa 2024. Tumekuwa na ubize wa mambo mengi yaliyotukithirisha nje ya kazi hizi za Bongo One Media, lakini niseme mwaka 2024 tunakuja upya na tunakuja kivingine. Endelea kubaki na Bongo One Media ili uendelee kupata taarifa za habari za michezo kwa wakati. 2024 utakuwa ni mwaka ambao tunakuja kukushangaza kweli kweli kwa kuletea taarifa na matukio mbalimbali kwa mtindo ambao utaupenda we mwenyewe. Kama hukufurahishwa na sisi kwa yale tuliyofanya 2023, sasa tunakwambia nini? 2024 jipange, tunakuja kivingine. Hii ndio Bongo One Media, channel namba 1 ambayo itakupa habari za michezo na burudani kwa wakati. Moja kwa moja nitakutajia kikosi bora cha mwaka 2023 katika msimu wa kimashindano 2023 2024. Sasa katika mwaka 2023 kipi ni kikosi bora kwa combination ya wachezaji wa timu 3 4, Yanga, Simba, Azam? Ukichukua Yanga, Simba na Azam, ni wachezaji gani wanaweza kaunda kikosi cha wachezaji 11 ambao ni bora zaidi? Huyu anaitwa Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, akielezea swala la wachezaji 11 bora katika kikosi bora cha 2023. Hapa ameangalia ligi nzima na akachagua wachezaji wake 11. Sasa ngoja tutazame wachezaji wake 11 na wewe utaniambia katika wachezaji aliwachagua 11 ni yupi ambaye umeona amestahili kuwa katika kikosi na yupi ambaye hakustahili kuwa katika kikosi. Alafu na wewe tuambie katika upande wa comment kwamba fulani hakustahili kuingia katika kikosi na fulani alistahili kuingia katika kikosi. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section ndio unaweza kaandika hayo yote. Na hii ndio Bongo One Media. Kama kawaida yetu huwa hatuachi nafasi na kukuwekea nafasi ili wewe kama mdau wetu uweze kutoa maoni yako nasi tunapita nayo. Namba 1, Malcolm Zumbe anasema Didi Diarra Djigui kwa msimu huu hadi hapa tulipofikia ndiye anastahili kuwa goalkeeper namba 1 katika kikosi bora cha mwaka 2023. Tukitazama clean sheet anastahili. Namba 2 anaitwa Yoko Asiyao Yao. Yoko Asiyao Yao, ingizo jipya huyu. Ingizo jipya akitoka ASEC Mimosas akaingia Yanga na sasa anaingia kikosi bora. Yuko namba 2 pale. Wengine wangetamani kusema Shomari Kapombe, lakini alikuwa bora, lakini Yoko Asiyao alikuwa bora zaidi, naweza nikasema hivyo. Namba 3 Zimbwe Junior kutokea Simba. Yoko Asiyao anatokea Yanga, Didi Diarra Djigui ametokea Yanga. Nukuu, wachezaji wawili tayari Yanga wako kwenye kikosi cha kwanza. Zimbwe Junior namba 3 akitokea Simba amestahili, hakuna namba 3 kama yeye Tanzania katika ligi yetu. Namba 4 kuna Mohamed Baka kutokea Yanga. Yanga wamefika wangapi hao? Wamefika watatu. Mohamed Baka anaingia namba 4 hapa, anawaacha akina wengine wengine tusiwataje, lakini tunafahamu wangapi kawaacha. Wakina Eliko, ukuta wa Eliko, electronic fence wamewekwa pembeni, anaingia Mohamed Baka. Namba 5 Inonga Baka kutokea Simba. Simba wawili, Yanga hadi sasa washakuwa watatu katika safu ya ushambuliaji. Safu ya walinzi ni wachezaji watano, Yanga wako watatu na Simba wako wawili. Namba 6 kuna Faisal Salum kutokea Azam. Huenda ndiye mchezaji pekee kutokea timu nyingine ambaye naye ameingia katika wale wachezaji 6 wa mwanzo katika eneo la ulinzi. Namba 6 kuna Faisal Salum, amecheza vizuri, takwimu zake zinambeba. Namba 7 kuna Kipe Junior kutoka Azam, naye ni mchezaji mwingine kutoka Azam ambaye ameingia kikosi cha kwanza cha wachezaji bora 11 kwa mwaka 2023. Tunafahamu uwezo wake, jinsi anavyocheza, comeback zake na mambo mengine, kila kitu kinadhihirisha kila anachokifanya. Namba 8 kuna Khalid Aucho kutoka Yanga. Hapo wamefika wachezaji wangapi? Wanne kutoka Yanga katika kikosi cha wachezaji 7. Naweza nikasema hivyo, kwa wachezaji 7 wa mwanzo Yanga wamefikisha wachezaji wanne. Yes, naweza kusema wachezaji wanne ndio wamefika katika kikosi cha wachezaji 7, huku Azam wakiwa na wachezaji wawili na Simba nao wakiwa wana wachezaji hao. Simba wakiwa na mchezaji wawili, Simba wana wachezaji wawili, Yanga wana wachezaji wanne, Azam nao wana wachezaji hao.
Lakini pia tukiachana na hao, Khalid Aucho namba 8 amestahili. Yes, wapo kina Kanuti, wapo kina Fabrice Ngoma, lakini yeye amechagua huyo. Namba 9 kuna Jean Otos Baleke. Otos Baleke nadhani tunafahamu kitakwimu ndiye mshambuliaji bora mwenye takwimu nzuri hadi sasa kutokea Simba. Simba wachezaji watatu hadi sasa. Tukitoka kwa namba 9 tunakuja namba 10, Steven Aziz Ki kutoka Yanga. Yanga wana wachezaji watano hadi sasa katika uchangiaji wa wachezaji 10. Yanga wana wachezaji watano. Simba nao tumeona orodha yao. Tunakuja upande wa namba 11, Saido Ntibazonkiza kutoka Simba. Yes, naweza kusema hivyo. So tunaweza kusema kwamba wachezaji 11 aliowachagua Didi Diarra Djigui goalkeeper Yanga, Yokwasi Yao Yanga, Zimbwe Junior Simba, Mohamed Baka Yanga, Inonga Simba, Faisal Salum Azam, Kipre Junior Azam, Khalid Aucho Yanga, Aziz Ki Yanga, Baleke Simba, Saido Ntibazonkiza Simba. Wachezaji wa Simba hapa tukiwatazama ambao wameingia katika kikosi moja kwa moja ni wachezaji wanne. Wachezaji wa Simba ni wachezaji wanne ambao wameingia katika kikosi, huku wachezaji wa Yanga ni watano na wa Azam ni wachezaji wawili. Hicho ndio kikosi bora cha wachezaji ambao wameingia katika orodha ya wachezaji bora kwa msimu wa 2023 2024 katika kipindi hiki cha mwaka wa 2023. Hicho ndio kikosi bora cha ligi kuu ya NBC na Tanzania. Hiki unakizungumziaje na jambo hili unalizungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.